Ukienda Senegali, ukienda Cameroon, ukienda Nigeria, vile vitu nje ya uwanja huwa wanapenda sana kutisha viungo viungo sini na nini, mwisho wa siku kwenye pichi ndio inaamua.
Aha. Vitisho
Vitisho vya kawaida sana. Japo imani hii ipo, lakini kwenye football su yani sio ukamili moja kwa moja. Japo vile vitu vipo zamani, hususan walinda milango wa Simba na Yanga, inapokuwa inafika kwenye dabi, inapigwa bunduki kule, kipa anakwepa, Alafu baadaye ukimfuata kwa bwana ndio kwa bwana niona tofali inakuja.
Anakwepa.
Vitu vipo hivi. Vizuri. Mtafute walinda milango wa zamani, Daniel Panzu mtafute, mtafute kina Juma Kaseja, alikadhalika mtafute kina Mohamed Mwamiji, watafute walinda milango wa zamani zamani, wake Joseph Katuba. Ukikaa nao chini, unapozungumzia dabi, dabi inakuwa na mambo mengi sana. Na ubora wa Stephane Aziz Ki, wachezaji wa Simba, walinzi wa Simba wanaweza kuona kwamba bana, hapa kuna Stephane Aziz Ki ni mtu wa kumlinda, lakini mwisho wa siku ikawa ni njia rahisi ya Pacome kuja kufunga na Maxi Nzengeli kuja kufunga. Kwa hiyo ni vitu vili tofauti. Mechi ya dabi kaka ina mambo mengi. Mimi nimeshuhudia dabi nyingi sana za Tanzania, hususan Simba na Yanga toka miaka 90 nyingi nimeziona, nishashuhudia 3-3, 4-4, sina nyingi nimeshuhudia. Kwa hiyo ni ngumu sana kutabiri kwamba nani atafunga, naweza kuwa star, lakini Simba na Yanga usiwe star ukabaki kwa kawaida Yeah.
kabisa. Kwa hiyo karata yao na yako nayo nampa
50-50. Nampa nafasi Simba, nampa Yanga nafasi Yanga Africans. Lolote ndio likatokea.
Sawa kabisa.
Lakini mtu akiamka vibaya atakula nyingi.
Atakula nyingi.
Mtu akiamka vibaya atakula nyingi taifa. Yes.
Kuna wakati fulani hivi tulikuwa tunapata kwa urahisi sana kwenye Instagram, lakini ikafika muda fulani hivi kama
Insta yangu nipo hewani sasa hivi, ukitaka kunipata andika tu pale Baba Nurati underscore mfuga njiwa. Baba Nurati underscore mfuga njiwa unanipata.
Madude yako pale.
Yes, kila kitu atakuta Njiwa wapo.
pale. Bwana anafuga njiwa kweli huyu?
Na ukiingia utakuta pale. Na ingawa siwezi kuacha njiwa, ni moja ya vitu ambavyo binafsi Navipenda toka niko mdogo.
na historia nazo.
Ila Mungu akipenda, kama wakati mwingine kunitafuta, nitakuja kukupa jinsi walivyo njiwa. Tazungumza, ila si kimichezo, tazungumza masuala ya ufugaji wa njiwa.
Kuhusu ufugaji wa njiwa.
Yes, yeah. Tuombe Mungu.
Sawa bana.